Mambo vipi mwanafamilia wa Safi Online? Tuko hapa na Hamisa mwana wa Mobeto. Hamisa, baada ya tukio ambalo lilifanyika Chinese la Hamisa White Party, watu waliendelea kulizungumzia sana tukio hilo siku ya jana. Kila mmoja nafikiria aliandika maoni yake ambaye alibahatika kuliona tukio hilo ambalo lilifana kweli kweli. Moja ya issue ambayo kila mmoja ameendelea kuizungumzia, lakini Hamisa siku ya leo ameamua kushare picha mbalimbali ambazo zilipigwa kwenye tukio hilo na kuja kuandika moja ya ujumbe huku akimwagia sifa mpenzi wake akisema ni kitu ambacho kimemfanya enjoy kwa kweli. Hakika ukimfanyia mpenzi wako tukio kama hilo, ukimfanyia surprise kama hii ambayo Hamisa Mobeto amefanyiwa na mume wake ambaye ni Kevin, hakika ni jambo la kufurahisha sana. Sasa Hamisa Mobeto baada ya matukio hayo yote kuisha, siku ya leo ameamua kuja kuandika moja ya ujumbe ambao unasema kwamba kama kutendewa kama mimi ndio urembo, ndiye mrembo zaidi na kitu maridadi zaidi kuwahi kuwepo China. Hashtag China. Unaambiwa kama kutendewa kama aliyotendewa yeye ndio urembo zaidi au ndio kitu maridadi zaidi kuwahi kuwepo China, basi ni jambo la kushukuru sana. Moja ya ujumbe ambao ameuandika Hamisa mwana wa Mobeto kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ni ujumbe ambao unaendelea kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, kila mmoja akiandika maoni yake. Kama huyu hapa akasema kwamba kuna watu wanapendwa jamani, kuna watu wanapendwa kinoma noma. Lakini huyu akaja akasema kwamba enjoy daughter, akaweka emoji za makopa kopa, enjoy enjoy. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba beautiful. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba ukitoka huko UK inakusubiria wewe. Lakini huyu akaja akasema kwamba Mungu kalisikia dua lako, hatujawahi kuona ukienjoy hivi jamani. Sehemu ustende dada yetu kipenzi. Unaambiwa Mwenyezi Mungu amesikia dua ya Hamisa mwana wa Mobeto kwa sababu hawajawahi kumuona akienjoy. Wamezoea kumuona Hamisa Mobeto akiwa kwenye masimango makubwa, akiwa anaongelewa vibaya. Yeye kila anachokifanya kwake walimwengu wanasema huyu sijui malaya wa taifa, mdangaji wa taifa. Lakini baada ya Mwenyezi Mungu kusikia dua yake, timu Hamisa nadhani wana furaha isiyo kifani. Lakini huyu akaja akasema kwamba dada, unakula maisha, si tuko busy tunakula P2. Oh, dada unakula maisha, sisi tuko busy tunakula P2. Lakini huyu hapa enjoy love akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa akasema kwamba bora dia umewaheshimisha wenzako, maana wamekalia vitoto vidogo. Bora dia umewaheshimisha wenzako, maana wamekalia vitoto vidogo. Akaweka emoji za kucheka, sio hadhi yao. Unaambiwa sio hadhi yao. Sasa hapa anayezungumziwa mtoto mdogo, nadhani waliosoma Cuba watakuwa wameshaelewa ni nani ambaye anazungumziwa hapa. Lakini huyu akasema kwamba hongera dada yangu, hongera dada, akaweka emoji za makopa kopa, akasema mimi nililia na wewe wakati unazalilishwa na Watandale. God did you, Mungu amelipa. Mkuje na viatu vizuri sana vya kiume. Unaambiwa alilia na yeye kipindi anazalilishwa na Watandale. Sasa hii ni familia ya Diamond Platnumz ndio inazungumziwa hapa. Lakini huyu akaja akasema kwamba uncle Hamisa kia Mungu, Mwenyezi Mungu tuwe na subira na Mwenyezi Mungu analipa na kujibu hapa hapa kabla ya kutuchukua. Lakini huyu akaja akasema kwamba safi sana, mali safi ya Mr. Kevin. Lakini huyu hapa akasema kwamba linga dada linga tena kwa kuacha chains kabisa, au unasemaje Hamisa Mobeto? Linga linga na ulinge na ulinge tena. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wakomeshe Mama Milenji. Lakini huyu akaja akasema kwamba alafu kuna mimi ninayeuza vyombo vya mtumba. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba enjoy Misa wangu, wewe Misa wangu, Enjoy kabisa my baby. Lakini huyu hapa akasema mama mabati, mama mabati komesha Aristotle Voice, mama wa mabati. Baada ya Juma Lokole, ni Juma Lokole nadhani alisema ni mabati, ni mabati. Ah, sorry, sio Juma Lokole, alikuwa ni Lulu ndo aliita mabati gari la Hamisa Mobeto, ni Range. Lakini huyu hapa akasema kwamba kula raha Hamisa wetu, enjoy Hamisa wetu. Lakini huyu akasema kwamba tunaomba challenge ya Shu na Slay Voice inawafikie waliosema hutopata kama yeye. Oh, tunaomba challenge ya Shu na Slay Voice iwafikie waliosema huwezi kupata mume kama yeye. Sasa huyu itakuwa ni kiboko, kiboko wa viboko. Huyu ni mume ambaye Hamisa nadhani hajawahi kumpata toka aanze mahusiano, toka amevunja ungo Hamisa Mobeto, sidhani kama amepata mwanaume kama Kevin. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.